Chapwa ujue yani wewe una alama. Yani tukitoka nikikushika na kufumua huko mtaani. Walimu wetu kwa na kauli hapo anasema hatutaki mpigane mkiwa na sare zetu, mkitaka mgombane huko maana shule ifujo yani. Mpaka wakasema mkitaka mpigane huko vueni nguo zetu. Kwa hiyo nikitoka yani natoa shati nabaki na ile ya kiume ile spider wanaziita
Vest.
Okay.
kivesti iko ndo unakuta ninako.
Kivesti.
Nampiga nasepa nyumbani.
Okay.
Kesi kama hizo mama yangu analetewa sana nyumbani. Akiletewa kesi nafikia stage analia. Nimezaa mtoto, kuna kitu achaga nitamkia akasema nikubadilishe na akasema bora wewe mtoto nikubadilishe na friji mbovu, nipewe friji mbovu niwape wewe uende.
Yaani ubadilishwe na yani apewe friji mbovu alafu wewe akugawe
Friji mbovu. Yeah. Au nipewe ng'ombe nile wewe nikugawe.
kwa sababu amekuchoka.
Amenichoka, yani matendo ya kishujaa ya ajabu. Basi tukaendelea kusoma hapo hicho kidato cha tatu, tukaendelea na maisha, tukaendelea tumesoma tukiwa wauni vile vile. Na hapo kidato cha tatu nilikuwa sijaanza kuvuta bangi wala kula bangi, kwa sijaanza. Sasa siku moja nilikuwa na marafiki zangu walikuwa wanaishi Igoma, wakaniita, wewe uko wapi? Nyumbani. Njoo. Nikaenda tu hivi, njoo tumepika kuku. Nikaenda pale nikakuta kweli wamepika kuku na mchicha. Yaani kwa akili zangu nikawaza yule ni mchicha. Bana yeye tukala ule ugali na ile mboga. Kumbe ni bangi wameiunga hivi.
Umepika.
Wale wahuni
Yes. Saa ya kutembea ndo nikashindwa sasa. Nikinyanya hivi naona shimo, nikinyanya naona shimo.
baada ya kula bangi.
Nikamwambia nyie.
Kwa hiyo bangi kuna wakati inarostiwa.
Hey, inatengenezwa mboga.
Wali lost kama mboga.
Yale majani yanarostiwa kama mboga.
Yes.
Ukiala yale unapata vibe kweli.
Yale unakula tu yani kama unakula mboga nyingine.
Yanakuwa machungu.
Yaani unaona tu ladha ya mchicha hivi, yani yakishaungwa ni akamekiwa mekiwa unakula tu vizuri.
Lakini baada ya hapo
Baada ya hapo sasa nikashindwa kutembea. Nikitoka nje naona shimo, nikinyanyua ukuta naona shimo, nikaanza kulia, nikamwambia nyie mmenilisha nini? Wakaanza ehe, leo umekula bangi, rudi tu ulale. Zikipungua kichwani utatembea. Basi nikarudi ndani nikalala kweli, nikalala. Baadaye nikaamka. Sina wenge sana lakini kwa mbali wenge lipo, yani ukimwona kila mtu unamuona kama sisimizi hivi, unaweza ukampiga hivi. Yaani mtu yoyote, hata wewe mwanajeshi unaona tu mimi huyu
Unaweza kupiga ukisha kula bangi.
naweza kupiga nikaua huyu. Zilikuwa zinanipeleka hivyo yani. Yaani afu zilikuwa zinachochea ukorofi yani.
Zile bangi. Ulikuwa unakula ya kurosti kama mchicha au ulikuwa unakula ile ya kuvuta pia?
Ya kuvuta pia baada ya kukula ile ya kuroast. Nikaendelea kuvuta.
Mkarosti na nyanya na vitunguu.
Baada hapo tukaendelea sasa kuwa tunavuta sasa tunavuta. Tunakununua zinauzwa bei kadogo hivi, unauzwa hata 5,000 kadogo, lakini utahaso tu ipate 5,000. Tunanunua tunatumia. Ukishatumia tu hiyo. Kwanza kuna enda kuna milima fulani kama mtu anapata Nyangurukuru kule Maina kwa mbele. Tukaenda kule kile pango dogo hivi, tukaingia mule chini. Tukavuta bangi, tukawa tunaiambia hivi. Tukitoka tutoka tumeinama, maana tuko tumeingia tumeinama, sasa kuna jiwe tukaogopa tukila tutaangalia kupita hivyo tutashinda. Tukawa tunaiambia hivi Yes.
Bangi.
Unavuta afaza tukitoka tutoka tumeinama. Tukitoka tutoka tumeinama hivyo.
Unaivuta unakuwa unaiambia nikitoka
nitoke nimeinama. Basi bana tukatoka kweli tukavuta tukamaliza kuvuta. Tukatoka tumeinama. Tuliinama hapo mpaka senta kwa watu tumeinama shule. Wala tushike wala tunyanyua. Nini? Tuache tutajigonga. Yaani katikati hivi.
Bangi mliambia kwamba
Point of interaction. Ukainama hadi center. Wanainua mwinu.
Bangi mliambia kwamba Kwa mkatoka mmeinama mpaka nyumbani.
Tukitoka tumeinama. Sentani hadi kama tufika huko sisi tumeangalia tukiinama hivi hatuinuki.
Hamwezi kuinuka hivi.
Yes.
Unajua bangi mbaya sana. Yaani mtu akivuta bangi eti anaamini.
Bangi. Anaamini hata kwenye hiki kidole anaweza kujificha usimu. Bangi mbaya sana. Bangi.
Basi walikuwa wanatunyanyua, wanatuambia, hakuna kitu, tukigonga.
Mliinukaje sasa mwisho wa siku?
Wakatunyanyua, mwisho tukanyanyuka tukasema, kwa tumefika huku. Sasa tulipojistukia tuko pale, kila mtu anaanza kutala sasa mitaa yake, kila mtu anakimbia, anaona aibu, tumejulikana kama bangi. Maana tulikuwa tunazivuta kwa asili. Yaani hata mama yangu hata leo ukimuuliza labda kuuza ndo aniona nauza, lakini kuvuta hajui.
Mama.
Unavuta huko, unakula joto nyingi, harufu inaisha. Unarudi nyumbani unakaa. Hapo mimi nilikuwa na mdogo wangu, niko na mdogo wangu. Sasa nilikuwa nataka nikimtuma kila kitu afanye. Na yeye sasa mbishi. Sasa hapo ndo kilikuwa kinawaka. Nikishavuta hivi nakuja nakaa hapo nyuma ya nyumba nakaa hivi. Suzi leta maji. Analeta. Suzi nataka zile ndala zangu zioshe vizuri zifue. Mimi usiku hivi sijui nakupiga leo wewe. Anakimbia ndani. Akifika tu ndani akakaa, naenda kumkaba, napiga mangumi, nampiga hadi anaanza kulia, dada gani wa hivi? Hivi mimi na dada gani huyu? Mimi sitaki kuwa na dada wa hivi. Analia, nampiga sana yani anavuja damu puani. Natoka huko nje nakukaa. Yaani tunaona sawa. Kwa nampiga namvunja, yani nampiga yani mpaka analojeka hivi. Bangi hiyo so?
Wakati huo wewe nafsi yako iko kule kuzimu.
Yes.
Kwa hiyo anayefanya matendo yote yale ni yule ari mwanaume wa kijini aliyekuwa anakaa ndani ya mwili.
Ali. Yes. Ndio.
Okay. Kuna siku ulisema kwamba wakati nimekufungua siku hiyo ulisema kwamba ile siku ulipozaliwa mama yako ulipata historia kwamba mama yako alizimia. Ilikuwa hivyo?
Ndio, ni kweli alizimia hapo masaa kama 8. Baadaye ndo akawa amezinduka, lakini pale ndo walikuwa wanafanya kubadilisha mtu, yani kubadilisha mimi kuweka hali, kuchukua mimi kupeleka kuzimu.
Aha, wakati mama amezimia ndio walikuwa wanakubadilisha.
Yes.
Maana unapelekwa kuzimu alafu ndani ya mwili anaingizwa kiumbe mwingine.
Yes.
Okay, tuendelee sasa na hiyo bangi kwenda umeinama hivi.
Nikatoka pale tukaendelea kuishi tu maisha hivyo, tunakula bangi sili sili, yani hata kuna mtu ambaye alikuwa rafiki yangu aje, yani aje lakini hatumii, siwezi kufanya ajue. Yani nakula kimya kimya, sema macho, sema macho yangu kama mekundu mekundu hivi. Macho tu, yani atajua nini kwanza ni hivi, hata juzi tu hata nikichukia hivi jicho linakuwa jekundu, yani sisemi, sifanyi hivi, sionyeshi nimekasirika, ila macho anakuwa tu mekundu sana, kwa mekundu. Hapo tayari sasa nimeiva. Kwa nilikuwa ni kila bangi ndio changanyia sasa bangi na mahasira tu yaliyokuwepo. Vurugu, yani nafanya vurugu.
Okay.
Kwa mfano kuna siku nilitoka nyumbani. Nimeitwa kwenye mziki ni Tambo Kaleli huko. Yaani kila sehemu tulikuwa tumeweka antena. Yaani hata ikitokea sherehe wapi, hata huku tulikuwa tunakuja. Kuja. Sasa tukawa Tambo Kaleli. Hiyo siku nikatoka nyumbani. Mama akagoma sana. Unavaa suruali gani hizo? Sijui nini. Yeah. Akachukua kisketi. Chukua sketi vaa. Nikachukua, nikavaa, nikaenda kwenye muziki. Tumekaa kwenye muziki mpaka saa 8 usiku tukarudi nyumbani. Wakanipitisha. Yaani wenyewe tu ndo wanajua wewe hapa ni yani huyu hapa ni wakupeleka mpaka nyumbani. Pitisha nyumbani. Na nyumbani kimbia, gonga hodi, wamesimama mlangoni huko. Yaani kwa mfano ni hapa nje hivi ya gate wanakuwa wanachungulia. Amefunguliwa hajafunguliwa. Hodi, mta mama anakuja, analia hadi anakaa chini. Ndio anakuja sasa saa 8, yani hadi watoto wa kiume wako kwao wamelala. Wewe ndio unafika sasa hivi. Haya sasa nikuiteje? Haya baba mwenye. Hali ya utomboi watu wanaichukulia namna tofauti sana huku hivi duniani. Wanafikiri labda ni hali, wanasema hormone imbalance ndio wanachowazia kwamba hormone imbalance ndio inafanya mtoto wa kike kuwa na tabia za kiume au mtoto wa kiume kuwa na tabia za kike. Sio kweli. Hizo kazi ni kazi zipo zinafanywa na mashetani. Na hali ya kuwa tomboi inakuwa hivi, sio kila tomboi lazima mkute amevaa pensi nini. Kuna wengine ni matomboi na wanavaa gauni. Yaani lakini mambo yake sasa, yani ukianza kumjudge mambo yake ndio utaona utomboi wake ulipo. Yes. Anakuwa tu na mambo ya kiume kiume. Ana rafiki wa kiume, Kila jambo kiume.
Mhm.
Yaani mambo yake tu anavyokuwa anayaendesha yeye mwenyewe, unaona kabisa sio kama wa kike.
Huyu ni tomboy,
Yes, anaweza avae sketi lakini tembea yake ya kiume.
mwanaume.
Anadunda, anaongea vipi?
Mhm.
Oi oi oi.
Okay.
Unajua, na yani kavaa tu kike, yani ukimwangalia unasema huyu si msichana.
Mm.
Na ni ngumu sana kumgundua.
Mhm.
Ni ngumu sana, yani kama mpaka yani watumishi wa Mungu kama hivi, ni ngumu kumgundua. Anaweza kawa anafunga kanga, anafanya, yani si nguo tu inayofanya inayofanya mtu ajulikane kwa yeye ni tomboy, hata maisha anayoishi, vitu anavyofanya vinaashiria wazi ya kuwa huyu mtu roho yake au ndani yake kuna roho ya utomboi huko ndani.
Okay. Kwa hiyo linakuwa lile ni jini, ni pepo limemuingia, jini la kiume.
Yes, limekaa. Ndio. Ndio.
Okay.
Limekaa huko ndani yake. Naomba niende moja kwa moja kwenye jambo moja, kwamba baada ya yote kufanyika na nini na nini, watu wa kawaida hawawezi kukuelewa hata siku moja.
Mhm. Mhm.
Hawawezi kujua. Yaani wanakuwa wanakuona tu labda ndo tabia yake, tomboy.
Tomboy. Hawezi kujua kama kuna shida zaidi.
Hawezi kujua kama shida iko ndani zaidi.
Mhm.
Wanamwona tu mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu, anahisi labda yuko sawa, lakini inakuwa sio kweli.
Mhm.
Kunakuwa kuna zaidi ya pale.
Okay.
Kuna mtu mmoja anasema tuna macho lakini hatuoni.
Okay.
Ni kweli.
Biblia inasema hivyo.
Ni Biblia, yes, tuna macho lakini hatuoni, ndio inakuwa hivyo.
Eh. Hatuoni. Mhm.
Na kuna siku baba ulifundisha somo moja anasema kuona na kuangalia.
Okay.
Watu wengi huwa tunaangalia hatuoni.
Wa kweli.
Yes, ila watumishi wa Mungu wanaona. Kwa hiyo ukiona mtoto wako sio lazima avae hivyo, sio lazima aweje, matendo yake hebu mfuatilie, anakuwa kwaje, anaongeaje, anapendelea nini. Mtoto wa kike sawa wapo, lakini anashabikia mpira mpaka imepitiliza, ni futibola nini, yani yuko kiume zaidi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unaendelea kubarikiwa na mtoto wa namna hiyo, sio kweli?
Mhm.
Na labda hapo niongee kitu kimoja kwa historia yangu mwenyewe, niendelee hapo kidogo. Nasema kwamba baada ya hapo kumaliza hizo mambo, tumefanya mengi sana, nilifika kidato cha 4 na ndipo nilipofanikiwa kuletwa kanisani. Hakuna, labda niwaambie wanadamu, hakuna msaada mwingine wa kukimbilia bali ni kanisa. Mungu ndo anatujua, aliyetuumba sisi ndo anayetufahamu.
Mm.
Na wokovu haupatikani mahali pengine ila tu ni kwa Bwana.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilipofika kidato cha 4, dadangu alikuwa ameokolewa tayari.
Wakati ukiwa shuleni kwenye hiyo hali ya utomboi, labda hakuna matukio ambayo ulikuwa unayaona, na kwenye ile hali ya wewe kuwa tomboi vile, hakuna labda watoto wa kike ambao walikuwa wanakutamani wanakupenda hivyo?
Yes. Yes, wako wengi. Sio kidogo. Yaani mtu anakuona umevaa sketi, ni wa kike, lakini bado anakuja anakuambia anakupenda, anakupenda.
Mhm. Mhm. Watoto wa kike.
Yes.
Mhm.
Mtoto wa kike mwenzako anakupenda wewe wa kike mwenzake.
Mhm.
Nakupenda nini, ana vijifti anakuletea, anakubaia.
Wewe mwenyewe kukutokea hiyo
Yes, sana, sio kidogo.
ilikuwaje?
Yaani ni watoto wa kike wanakuwa na fight kwa ajili yako.
Mhm. Mhm.
Yaani wanakuchukulia kama wewe wa kiume. Yaani wewe the way nilikuwa naishi na jinsi mimi ni wa kike, naishi kama
Kama mwanamke. Yaani
na jinsi tu nataka nini niendane nao. Yaani hali anaanza kuendana na wale sasa.
okay.
Niishi kama, lakini nashindikana. Wale wanakuwa wananiona kama wa kiume. Barua hizi nyingi nyingi unaandikiwa barua.
Walikuwa nakuwa naandika. Zinasemaje
Yaani ujumbe ni wa mapenzi, yaani mtu anakupenda kuelezea.
watoto wa kike? Yaani kama anakutongoza hivi.
Yes. Ehe, hivyo tutumie lugha rahisi, kama anakutongoza fulani. Ndio.
Hem, tuelezee vizuri hapo shuleni. Inawezekana kama kuna vitu kama unaepuka, kuwa huru, tuelezee tu kama hiyo kitu ipo, jinsi ilivyokuwa. Barua labda kama unavyozungumzia, zawadi wamewahi kukuletea au nini? Walimu walipokuwa wakikuona walikuwa wanachukuliaje? Wanafunzi wenzako, labda umewahi kutongozwa na wasichana wangapi? Hivyo tuelezee kwa undani kidogo, kwa sababu mtazamaji anatamani asikilize kwa undani sana. Kuna baadhi ya wazazi wanatuangalia sasa hivi hapa, wana watoto wao wa kike wanasoma vyuo, lakini kuna baadhi ya vitabia ambavyo mtoto wake wa kike anavyo, lakini hajajua kama mwanae Anaanza kuingiwa na roho ya utomboi. Na mtoto yeyote ambaye ukimzaa mtoto wa kike halafu akawa na ile hali ya utomboi, maana yake mtoto wako umempoteza asilimia kubwa, kwa sababu hataolewa na atakuwa anafanya vitu vya ajabu, atakuwa na makundi ya ajabu kama ambavyo umekuwa unamwona Mary anasema hapa. Kwa hiyo ninatamani kama uelezee kwa undani hapo, kwa sababu ya wewe umewahi boarding.
Boarding baada ya kwenda kidato cha 5 na 6 ndio nilienda sasa kuishi boarding.
Ehe. Ehe.
Nilienda nikakaa huko na tabia tofauti tofauti niliziona yani kuna tabia za wa kike kuoana na wa kike shuleni.
Mhm. Mhm.
Yaani unasikia mtu anamuita mume wangu, msichana mwenzake amevaa sketi kama yeye.
Mhm.
Yaani wa kike anamuita, walimu wanaifahamu.
Okay. Walimu hiyo kitu wanakuwa wanaifahamu. Mhm.
Mpaka kuna kipindi kwa mfano shuleni kwetu kuna watoto walirudishwa shuleni kwa sababu ya kosa la kusagana.
Mhm. Mhm.
Walikutwa, wakafukuzwa kama 12 hivi.
Mhm. Mhm.
Lipo wanajua.
Mhm.
Na ndio maana wakaeka kwamba mtu alale kitanda kimoja yeye mwenyewe, kusiwepo kitanda ambacho watu wanalala wawili watatu, wa kike wote wanarundikwa pale, haiwezekani.
Mhm.
So vizuri.
Mhm.
Kwa shule nyingi wanafanya, ndio maana mtoto anaenda na kagodoro kake kadogo ka hivi akalale mwenyewe, yani wasilale wawili wawili, kwa sababu kwa mfano watoto wa kike, sisi tunasoma watoto wa kike wenyewe wakae miezi 6 7 wako peke yao, kuna tabia zinaanza kuibuka hapo katikati.
Mhm. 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 Mm. Mm. Okay, za kutafuta kuoana wao kwa wao, kwa sababu hawakutani na jinsia za kiume.
Ndio. Ndio. Na hiyo roho inakuwa inawekwa kwao na muovu Ibilisi, yes, anakuwa anawawekea ile roho.
Shetani.
Sasa kama unataka kuwa na mwanaume afu muoni, si hapa wasichana wenzao hapa, anakuwa yani akili anazichuni.
Okay.
Hata na huyu, si huyu, si huyu hapa.
Okay.
Anakuwa anawatengenezea ile notion kichwani kwao. Kwa hiyo wanakuwa wanaamini kabisa huyu hapa ni mwanaume, yani akimuona hivi anaweza kuwa mume wake hivi nini.
Mm.
Wakimuona mtu yani hivyo anaweza kuwa kama mume wake.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa yanatokea mengi sana. Kwa mfano unakuta eti hadi mdada anaweza kumnunia mdada mwenzie kwa sababu kaongea na mdada mwenzie, yani ni mume wake, kwa anamaanisha. Kwa mfano mimi hapa niongee na mdada mwingine, afu nishazoea kuongea na mdada mwingine, huyu akasirike akidai mimi ni mume wake.
Mhm. Mhm. Okay.
Yaani wewe mimi huyu namjua toka kitambo, wewe hivyo.
Okay.
Analeta, anakuwa ana complicate sana.
Okay.
Ndio.
Kitu kinachokuja kuleta shida hapo mara nyingi kwa wanafunzi ambao wanakaa mabwenini, mtoto wa kike ambaye ana hicho kitu, ana ile roho ya utomboi ndani yake, anakuwa anaonyesha matendo ya mtoto wa kiume, anakuwa kama mwanaume, ongea yake, matendo yake, kuangalia swaga zake. Kwa hiyo wakienda wakipelekwa shuleni kwamba boarding wakae kwenye bweni, wale watoto wa kike kwa namna ambavyo wanakuwa na upweke mwingi, wakimuona mtoto wa kike mwenzao ana zile element za kiume, anaongea kama mwanaume, wanajikuta wanavutiwa naye. Na ndo mashetani wanafanya kazi kwa kasi na ndo maana dunia sasa hivi actually imetawaliwa na hivyo vitu. Watoto wa kike wao kwa wao wanakuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo the way wale watoto wa kike, kwa sababu wana zile roho, wakiwa wanamtazama yule binti namna alivyozungumza yake kama mtoto wa kiume, anaswaga za kwa wanajikuta wanampenda kwamba ni my husband.
Yes. Kwa mfano mimi nilikuwa ni footballer, nilikuwa nacheza mpira wa mguu. Yaani ukiingia hapo uwanjani ni hizo kelele, yani kama wanashangilia mtoto wa kiume, jamani, yani hivyo.
Yeah, naelewa somehow. Kwa upande wake huyu, si unamwona alikuwa na element za kiume, alikuwa na hicho kitu kwa sababu ndani yake alikuwa na live mwanaume. So anapopelekwa shuleni bwenini, watoto wa kike wanajikuta wanampenda, wanavutiwa naye. Ni boyfriend wangu kwa sababu yeye ana swaga za kiume, kuongea kwake, kutazama hivi. Wanajipata wanamgombania kwamba ni mume wao, ni boyfriend. Kwa hiyo huyu akizungumza na mtoto wa kike mwingine, yule anakasirika, ananuna kwa sababu anajua hata huyu anaweza kuanza mahusiano na yule mwingine. So anajikuta anakuwa na conflict pale katikati kwamba ni mtu wangu, achana naye na vitu kama hivyo, anamgombania. Kwa nini? Kwa sababu ana element za kiume ndani yake, anaishi mwanaume. Kwa hiyo kuna ile kani mvutano ya kipepo, yani akiingia jini wa kiume kwa mtoto wa kike, kuna namna ambavyo mapepo wanatumia macho ya yule mtoto wa kike mwenye element za kiume. Kwa hiyo kuna mvutano wa kipepo unakuwa pale, wanajikuta watoto wa kike wanamfuata wao. Sijui kama
Wengi, yani watoto wa kike wengi, yani unakuta unaandikiwa barua, zawadi. Yani ile barua unajua Kama tu mtu yani unaelewa mwenyewe, mtu anapokuambia nakupenda ya kawaida huwa inatofautiana sana na ile nakupenda ya kimapenzi. Yaani akikwambia hivyo tutaelewa. Anakuandikia barua, zawadi, naomba nilale na wewe kitanda kimoja leo.
Hakuna labda mtoto wa kike ambaye amewahi kutaka kulala na wewe kama mume wake hivyo?
Wapo ambao walikuwa wanamchukia yule neno la naye kwa
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.